J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Kwa mara nyingine, Furaha Bemosa ndio langu jina, na kama kawaida kazi yangu ni kukuletea exclusive interview ambazo zitakufanya wewe mtazamaji wetu uendelee kutufuatilia na kutuamini. Na leo niko na mgeni mkubwa, mtu mzito. Lazima ukiongelea watu wazito lazima umtaje bwana. Aliyekuwa afisa habari wa klabu ya Yanga Hassan Bumbuli, na bado ni mtu mwenye nyadhifa zake hapa mjini. Kwa hiyo ukiongea lazima uanze na mheshimiwa, au nakosea?
Sijui wewe unavyoitafsiri. Ukitafsiri hivyo sawa.
Wewe ni mtu mzito bwana, kwa nini
Mzito umenibeba ukaona mimi mzito.
mtu mwenye wadhifa wako mjini?
Tawa mzito kama umenibeba ukanitest sasa mzito, lakini mimi kawaida.
Habari yako Hassan?
Salama, habari za kwako, habari za Mtita?
Nzuri, hatujaonana muda mrefu sana, umenenepa, mambo sio mabaya.
Inawezekana.
Sawa Hassan, tuanze moja kwa moja. Hassan, wengi wamekuona wewe wakati unakuwa afisa habari wa Yanga tu. Lakini labda leo tunataka kufahamu kabla kuwa afisa habari wa Yanga, Hassan ameanzia wapi haso zake au ametokea wapi?
Sikuwa na haso nyingi kubwa au kusema haso za muda mrefu kutokana na kipaji. Mimi nilikuwa na kipaji cha uandishi. Kwa nilivyojigundua nina kipaji cha uandishi, nilianza kuandika tangu nikiwa shule. Kwa nilikuwa naandika habari, naandika hadithi sana kwenye magazeti wakati ule Heko, Kalulu, miaka hiyo ya zamani. Lakini mwaka 98, 1998 ndo nikaanza rasmi uandishi wa habari. Na kwa kuwa ilikuwa passion yangu michezo, nilikuwa naandika zaidi habari za michezo. Za mchangani, tulikuwa tunaripotia gazeti inaitwa Ajira wakati huo. Ilikuwa gazeti linamilikiwa na kiwanda cha uchapishaji cha taifa, yani ile Kiuta wanaita, National Printing Company. Baadaye nikatoka nikaenda gazeti la Bingwa, ambayo gazeti la michezo na burudani. Kwa hiyo nimeandika habari za michezo na burudani wakati ule, sio kama nyinyi hivi unaanza tu unakimbilia mjini. Sisi ilikuwa ukianza unapewa kwanza field, unaenda kuandika habari za michezo midogo midogo mpaka unaiva, ndio unaanza kupandishwa kwenda kuandika habari za timu kubwa kubwa za ligi kuu au za ligi daraja ya kwanza. Alafu ndo unaanza kwenda kwenye kuwahoji watu wa Yanga na Simba miaka hiyo yani. Ilikuwa kuna stages. Yani huwezi tu ukatoka huko, kutoka chuoni umepewa mic unakimbia kwenda kumhoji Hassan Bumbuli. Hapana. Lazima uanze kuwahoji watu wa chini kwanza. Kwa hiyo sisi tulikuwa hivyo. Nimefanya kazi kwa muda mrefu kwenye magazeti nikiwa kama mwandishi wa habari. Nikaenda kusoma diploma ya sanaa. Kwa hiyo nimekuwa naandika sana habari za michezo, burudani na sanaa. Umeona, kwa wingi. Baadaye nikarudi nikafanya kama miaka kadhaa kwenye jarida la Fema, nikiwa kama mhariri wa jarida la Fema, kutoa elimu ya afya kwa vijana, masuala ya mitindo ya maisha, na mambo mengine yaliyowahusu vijana zaidi, wagonjwa ya ukimwi na mambo mengine. Tulikuwa tunaelimisha masuala ya ujinsia, usawa wa kijinsia na mambo mengine yaliyokuwa yanahusiana na ukuaji wa vijana katika kujenga jamii bora ya Tanzania wakati huo. Kwa hiyo 2010 nikatoka kidogo nikaenda kwenye masuala ya kijamii zaidi, kwenye masuala ya rural reporting, habari za vijijini na vitu vingine vingine. Nilikuwa Pangani kule. Nimetoka kule nikarudi tena kwenye michezo kama mhariri wa gazeti la Bingwa muda mrefu. Kwa hiyo kwenye michezo nimekuwepo muda mrefu zaidi ya miaka mingine ambayo nilifanya kazi nje ya michezo. Kwa hiyo ndio maana imekuwa rahisi zaidi kuonekana kwenye michezo. Na michezo ndio ambayo nimeitumikia kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo ilikuwa rahisi watu kuniconnect kwamba nimetoka kwenye kuwa mhariri wa gazeti la Bingwa tangu mwaka 2013 mpaka 2020 mpaka 2019. Wana Yanga wanatakiwa aje mtu ambaye afisa habari anayejua michezo, yupo kwenye sekta ya michezo, lakini pamoja na yote hayo mwana Yanga.
Ikawa rahisi mimi kuingia kuwa mwanahabari kwenye idara ya habari ya Yanga. Kwa hiyo huko ndo nilikotoka. Kwa hiyo sikuwa na haso ndefu sana kubwa, lakini haso yangu ilikuwa ni ya kikazi, kwa kwamba lazima nipite ngazi za chini ili niweze kufika hapo nilipokuwa nimefika.
Kumbe sijakosea Hassan, kipindi nipo shule ya msingi nilikuwa nakuona kwenye majarida ya Fema. Kumbe kweli ilikuwa ni wewe.
Ndo mimi. Ndo mimi.
Sawa, umeitumikia Yanga kwa muda mrefu. Japo sio muda mrefu, lakini tutasema muda mrefu, na kulikuwa na mafanikio mbalimbali. Hebu tuambie kwa ufupi, ni nyakati gani nzuri sana zilikuwa kwako kipindi unaitumikia Yanga kama afisa habari?
Nyakati nzuri zipo nyingi, lakini huwezi kuwa na wakati mzuri kama huna mafanikio. Kwa wakati mzuri zaidi ni wakati ambao tumepata mafanikio, tumetoa taji la ligi kuu, tumetoa taji la FA pale Arusha. Tulivyomfunga Simba tukatoa ngao ya jamii kwa mara ya kwanza pale. Kwa hizo nyakati ni nyakati ambazo unakuwa na mafanikio, nyakati ambazo unamfunga Simba kama mpinzani wako wa jadi au mtani wako wa jadi, unakuwa kwenye furaha. Lakini kilele cha mafanikio na furaha kubwa ni tulipotoa kombe la FA kule Arusha. Mechi ilikuwa ngumu, wanafunga, tunachomoa, tunafunga, wanachomoa, wanafunga, tunachomoa. Lakini ile drama ya mchezo wenyewe tangu asubuhi, unaona Coastal Union tunaongea na msemaji wao kwenye kipindi cha asubuhi cha magazeti cha Azam pale, Azam TV. Mimi namtizi tu kwamba mbona mmeanza kuupamba uwanja wa Mkwakwani kwa ajili ya kupokea kombe, mna uhakika mtalichukua? Sasa hatujapamba, lakini taarifa tunazozipata Tanga kwamba bana, huku mbona kama kuna mandhari inatengenezwa mwali anakuja. Kwa hiyo zile drama zile, mara huyu kakutana nazi, mara si. Lakini yote kwa yote nilikuwa na furaha sana kwa sababu tulishinda katika mchezo wa fainali ambao kweli ulistahili kuwa fainali na ulikuwa mchezo mgumu. Lakini zaidi ya yote tumetoa mataji matatu na naweka historia kama afisa habari wa kutoa mataji matatu ya ligi, na naweka historia ya uhakika kabisa kwamba tumecheza msimu wa ligi ya ndani, yani mashindano yote ya ndani, ligi, ngao ya jamii na FA bila kupoteza mchezo. Kwa hiyo nilikuwa na furaha sana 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 sana. Na ingekuwa sasa watu yani nisinge, lakini baada ya mechi tukaenda tukaburudika disco wapi, asubuhi kwenye ndege Dar es Salaam.
Mbona unaendaga disco?
Sasa kwa nini nisiende? Unapokuwa kwenye mazingira kama hayo, unajua sio kwamba naenda disco every weekend. Hapana. Occasionally inapotokea unakwenda unaburudika, unajumuika na wenzio. Umeona? Tumekwenda tumekula hoteli, baada ya hoteli tumefika, tulialikwa na watu wa Arusha. Tumetoka pale tumerudi hotelini na bana tunataka kwenda kuburudika sehemu fulani, kuna mziki wanapiga. Tumeenda kuburudika na mashabiki wetu wa Yanga na vitu kama hivyo. Kwa lazima kwenye occasion unakuwa pamoja na wenzio.
Kila nyakati nzuri hazikosi nyakati mbaya. Tuambie wakati upi ulikuwa mgumu kwako? Tutumie lafudhi hiyo. Wakati mgumu wewe kama afisa habari la. Yes.
Ya, wakati mgumu zipo nyingi, lakini moja ni wakati ambao ulisababishwa na waandishi wa habari. Huyu mwandishi alinikwaza sana na sikupenda hilo tukio litokee tena na sitapenda litokee tena, na ni tukio la kimaadili. Nimezungumza na mwandishi wa habari, kwanza akanipigia simu, nilikuwa na kesi TFF, nikatozwa faini ya milioni 5, nikawa sijalipa. Sasa TFF wakanishtaki tena kwamba huyu jamaa hajalipa, lakini kimsingi hukumu ya TFF haikunipa muda wa kulipa. Iliniambia umepewa nani adhabu ya kulipa milioni 5 na hutakiwi kufanya kosa lolote la kimaadili ndani ya miaka 2. Ndio hukumu iliishia pale, haikuwa na zaidi. Kwa wakati mimi najipambana pambana kutafuta hela huku na huku, TFF wakanishtaki tena kwamba natakiwa nirudishwe kamati ya maadili kwamba nimekaidi adhabu. Kwa hiyo waandishi tena ile ni story. Kwa mimi nakumbuka niliongea na nilikuwa niko Mlali, Dodoma hivi unaingia, kabla ya kufika Dodoma unaingia hivi. Tulienda kuzika. Sasa wakati natoka, Kitenge akanipigia simu, ilikuwa asubuhi ndo nataka nipande gari nirudi Dar es Salaam, tushazika jioni yake. Bana kuna hii na hii, nikamwambia nimeiona kwenye mtandao, vipi? Nikamwambia kweli sijalipa, lakini nimeitwa Jumamosi, kwa hiyo fine. We'll see kitakachotokea, lakini mimi hukumu yao nimeiona, ngoja nione. Kuna mwandishi mwingine akanipigia simu. Sikupokea kwa sababu nilikuwa nipo kwenye usafiri, sikuisikia simu. Baadaye nikampigia. Akaniambia nilikuwa nataka nikuulize, nimeona hii nini. Nikamwambia okay. Hilo jambo lipo. Nilikuwa nataka nini? Kwa hiyo akaniuliza kama brother. Na mimi nikamwambia kama mdogo wangu. Sio kama mwandishi. Kumbe yeye ananirekodi. Kwa hiyo yeye nikamuelezea yote kwamba bana sikiliza, hawa TFF naenda kuwapiga nje kwenye kamati. Naenda kuwashinda kwa sababu na 1 2 3 4, yani haya mi hayapo kwangu. Kwa hiyo kama unasema nimekaidi, wakati adhabu yenyewe nani? Mimi kulipa nitalipa. Wala sijakaidi hiyo adhabu. Umeona bwana? Kwa hiyo mimi nikienda pale nimeona mashtaka walioniitia, katika shtaka naenda kuwapangua. Kwa hiyo hukumu yako, nikamwambia hukumu yangu haijaeleza hiyo na nini nani. Kumbe yeye ananirekodi. Asubuhi karusha kwenye redio. Na kama haitoshi akaiwekea na picha zangu, sauti ile kaijaza na picha zangu, kaposti kwenye social media yake. Kwa ule ushahidi ambao nilikuwa nao against TFF, against hoja ilikuwa inapelekwa pale na TFF, yeye kauweka hadharani wote. Kwa naingia kwenye kesi, nasikia kamati kule ndani wanasikilizishwa ile clip. Maana weakness moja ambayo niligundua kwenye haya mashauri yanayokwenda TFF ni kwamba TFF anayeshtaki anakuwa na access na ile kamati. Wewe unayeshtakiwa unakuwa huna access na ile kamati kabla ya kuingia pale. Kwa hiyo watu wa TFF wanawasikilizisha wale watu kwamba Hasani ushahidi wake anaokuja kujitetea nao ni huu hapa. Kwa hiyo wale washajipanga pale kwamba huyu tena tutajua jinsi ya kumluka. Kwa hiyo nimeenda pale nimekuta ushahidi wangu wote wanao ambao ndio naenda kujitetea. Kwa hiyo walichokifanya wao ni kuona namna ya kupangua zile hoja ambazo nitaenda nazo, kwa sababu ndio nilichokuwa nimekifanya. Kwa hiyo tukao kunisikitisha sana, ilinisikitisha kwa sababu nilifanya na mwandishi wa habari na ilikuwa ni kinyume na maadili ya uandishi wa habari. Nilichukia sana na nadhani nilifungiwa miaka 3 baada ya pale. Kwa baadaye nilipambana, nikakata rufaa, nikashinda. Lakini kilichonisikitisha, hata wakuu wa kile chombo cha habari nilipowajaribu kuwaambia hawakuonyesha kujali. Walichukulia poa. Mpaka nilipoandika barua ya sasa, naambia hii barua naenda kuwashtaki TCRA. Si mmekataa? Sasa mimi ushahidi wote ninao, naenda TCRA. Ndio nikaanza kuona wananipigia pigia simu, usifanye hivyo. Lakini niliposhinda nikaona nikakata tu kuzungumza nao wale. Kwa hiyo ulikuwa ni wakati mgumu sana ambao kitaaluma ulinizingua. Ikafanya nikawa makini sana kufanya kazi na waandishi wa habari wenzangu. Yaani hata akinipigia simu kama nipo nyumbani, na ndio kipindi kile nadhani nilivyorudi nikaweka ile rule kwamba simu nitapokea muda wa kazi, isipokuwa muda wa kazi usinipigie simu. Umeona? Na nitapokea simu pale utakapokuona na nini na nataka kuzungumza. Nisipotaka kuzungumza na wewe tutazungumza kisera. Kwa hiyo hutaweza kuiweka hiyo interview hewani kwa sababu nitazungumza kisera sana. Umeona? Ya, kwa hiyo yeye alisababisha hicho chombo sikuwa naongea nacho sana. Mpaka nimetoka pale sijafanya nao mahojiano zaidi ya mara mbili. Walini piss off sana. Lakini nyingine challenging time nilikuwa Yanga na Simba ile ambayo ya tarehe 8 Agosti. Tarehe 8 ilikuwa tarehe 8 mwezi wa 5 ambayo iliahirishwa. Simba wakasema Yanga wamegomea mechi sijui nini na nini na nini. Na sisi tukasema wamegomea mechi hawakuleta timu uwanjani. Ile mechi ilikuwa na ilitupa wakati mgumu sana kama msemaji wa Yanga. Katika kipindi kigumu ambacho nilikuwa nacho ni ile. Kwa sababu tumekwenda kwenye dakika chache kabla ya kuondoka ofisini kwenda kwenye mechi, tunatumiwa taarifa ya TFF kwamba mechi imeahirishwa. Imesogezwa mbele mpaka saa 1.
Nje ya kanuni. Nje ya kanuni. Na hakukuwa na sababu za msingi. Yaani mpaka leo mtu akija kwamba hii ndio sababu ya msingi, leo hii akijitokeza mtu akasema hii ndio ilikuwa sababu ya msingi, tamuona kweli mwanaume. Hakukuwa na sababu ya msingi ya lile jambo. Kamati ya utendaji ya Yanga akasema hapana. Kwa nini? Na kipindi kile kulikuwa kuna mvutano kati ya Yanga na TFF. Umeona? Yanga na TFF tulikuwa tunavutana, kuna baadhi ya vitu vilikuwa haviendi sawa. Yaani tulikuwa tunaona Yanga tunaonewa. Kwa katika hili pia tunaambiwa Yanga tunapewa taarifa badala ya kushirikishwa. Kwa watu wakapigia simu viongozi, sisi tumeambiwa tangu asubuhi. Nyinyi mmeambiwa asubuhi, sisi tumeambiwa saa 9. Tunaleta simu saa 11. Kwa Yanga wakati simu saa 11. Mimi ndo afisa habari, mimi ndo natoa tamko. Na tamko lile tungesema tulizungushe, maana yake lingeweza kuzuiliwa. Kwa hiyo iliandikwa afu nikamwambia sasa ni post hapa hapa. Unaona? Yaani baada ya kuipitia tukamwambia post hapa hapa. Kapostiwa. Nenda uwanjani, Simba hawajaja. Tukafanya warm up tukamaliza, timu tumesubiri dakika 30, waamuzi hawajatokea, Yanga wanaondoka. Issue haikuwa kwenye hiyo zogo. Issue ilikuwa ni baada ya pale Yanga wameondoka. Mitandaoni tunataniwa, Yanga akatoa timu. Nani amfunge paka kengele kwenda kuzungumza? Mimi nikaitwa nikamwambia Hasani, wewe katika hili kaa kimya. Unaona? Usizungumze chochote. Hapo sio viongozi wa Yanga wameniita. Watu wengine tu tofauti, wana Hasani katika hili wewe usizungumze. Na tulikubaliana kwenye kikao mule baada ya usiku ule, viongozi wangu wote wa Yanga wameondoka, nimebakia mimi, nilikuwa na nani? Na dada Suma Mwaitenda naye aliitwa, naye baadaye akaondoka, kwa hiyo nikabaki nimebakiwa tu, yani kama mimi ndo nimeshikiliwa mule ndani. Bana, sasa azimio ni kwamba katika hili tuwaachie serikali watazungumza. Waziri mkuu ametoa tamko bungeni asubuhi, jambo limeisha. Simba from nowhere, bodi ya ligi wakatoa tamko. Sisi tulikubaliana tusiseme chochote. Na kawaida ya waandishi likishatoka tamko bodi ya ligi wanakuja Yanga, kwa sababu Yanga naye ni mmoja wapo. Wanakwenda Simba. Sasa Simba walivyofuata wakazungumza. Na wao Simba wakatoa tamko. Sasa huku ikawa malumbano, mbona Yanga wapo kimya? Mimi nikamwambia sisi tamko letu ni kimya, mwenyekiti tukaeni kimya kama tulivyoazimia kukaa kimya, tukae kimya. Si ndio msimamo wa taasisi? Let's keep quiet. Acha tu waendelee kutoa matamko yao. Sasa sisi huku tukawa tunapiga tu barua. Tukitoka tamko kwa sisi tunatandika barua. Tunadai pointi 3. Nyinyi si mmetoa matamko, sisi tunataka pointi 3. Sisi tunataka hivi. Kwa sababu tulikuwa tunajua hakuna mwanaume anayeweza kusimama akasema Yanga naishusha daraja au Yanga naipokonya point. Tulikuwa tunaamini hivyo. Akasema hakuna kidume yoyote anayeweza kusimama kwa sababu kanuni zilikuwa ziko upande wetu. Kwa kama tunavunja kanuni tuseme tunavunja na mpira wenyewe. Sasa ndio kanuni ya kwanza kuvunjwa, ndio maana sasa sio kanuni ya kwanza kuvunjwa. Lakini sasa tumeshikana wote pazuri. Lazima tufikie consensus. Kwa tukaendelea na vitu vingi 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 vingi. Mingine tunaendelea nayo, lakini huku sasa wakati huo Haji Manara yuko Simba. Akiitisha press kama kawaida lazima iseme Yanga. Sasa, oh, timu wewe. Sasa huku na sisi tunatukeleketa. Lakini nasema busara inasema sisi tukae, tukianza kusema hapa hii nchi tutaanza kuwachanganya viongozi wetu. Umeona? Na tunajua mpira unabeba watu wengi. Yaani mpira una Wakristo, una Waislamu, una Wapagani, una Wanyamwezi, una Wasukuma, una Wadengereko, una Wakwere. Unajua kwenye mpira una watu wa CUF na CCM wanashabikia timu moja, yani CUF, ACT Wazalendo, UMD, Chadema nini, wote wanashabikia timu moja. Yaani kwenye mpira wanakuwa kitu kimoja, wanasahau mambo yao ya dini, mambo yao ya ukabila, mambo yao ya chama. Wanakuwa kitu kimoja. Sasa na hapa tunapo tukianza kuwavuruga watu hatutakuwa sawa sawa. Kwa sisi acha tuweke tuendelee kuwa kitu kimoja. Kwa tunataniwa, tukaanza kutengwa pia kwenye baadhi ya mambo mazito mazito yanayotokea kwenye mpira.
Sijui nani wanasaini mkataba, wanashangaa Yanga hamwalikwi au mnatumia mwaliko asubuhi. Yaani event saa 5, mwaliko unakuja saa 4:40. Ah, Bumbuli, kuna barua hii imetoka nini imeingia sasa hivi. Ndio nimeiona sasa hivi kwenye email. Ah. Sasa hii mpaka nipige simu kwa mwenyekiti au kwa katibu, katibu hayupo ofisini. Yaani nimtafute CEO wapi? Unaona? Yaani bana hiyo iache ipite. Kwa vitu kama hivyo. Sasa unakuta huku wanawapiga, huku wanawapiga. Ile kwa wakati mgumu sana kuweza kuvumilia kuto kusema wakati unasemwa. Hiyo ni busara kubwa sana. Na wengi hawawezi. Tarehe 25 mwezi wa 5 tupo Shinyanga, tunacheza na Mwadui kombe ya FA. Huku kunafanyika signing ya mkataba mpya wa udhamini wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya wadhamini wa sasa hawa ni wenye haki za matangazo Azam, na tukapigwa sana madongo pale. Mpaka Rais Karia akapiga madongo yani. Sasa mimi walionizuia kusema inabidi niwapigie simu, oya, mbona mnawasikia hawa? Mbona wanatuchafulia brand? Sisi tumeijenga hii brand muda mrefu. Mbona wanaanza tena kutuvuruga? Alafu mbona tuliweka makubaliano? Nyinyi watu wa wizara, nyinyi watu wa serikalini, mbona tuliweka makubaliano? Alafu watu mbona? Sasa niwe kaa kimya, nikamwambia guys, uvumilivu utatuisha. Kwa mimi nikatweet pale. Umeona? Nikamwambia kama kweli nyinyi wanaume, si mmesema tumevunja kanuni? Chukueni hatua kwa mujibu wa kanuni. Nilivyotweet ile, nilikuwa ndo siku tumeshamaliza mechi tunarudi kutoka Shinyanga. Niliongea na simu. Yaani ikikatika hii inaingia hii, katika hii inaingia. Mbona nimetweet kawaida? Acha kabisa, acha kaa kimya. Sasa itakuwaje? Kaa kimya. Na ile tweet ilitembea sana. Yaani niambia kama kuna mtu shushe. Kama nyinyi watu kweli mnasimamia kanuni, chukueni kanuni mtuchukulie hatua. Mbona mmekaa kimya sasa? Kwa sababu inafikia hatua sasa wanavunja makubaliano. Alafu hii taasisi inaonekana tusiposema chochote tunakuwa wanyonge. Kwa mimi nikawaambia hivyo. Sasa zimekuwa nyingi zile simu, tumefika Dodoma. Tukabana dereva, tunalala Dodoma, tunakiasibia, tukalale mbele mbele hapa, basi sawa. Jioni sasa kwenye taarifa za habari naona tena mashambulizi yamezidi upande wa Yanga. Nikatweet tena, nikasema jamani, nyinyi mnaimba taarabu, tunazisikia hizo taarabu. Sisi tukija kuweka verse zetu za hip hop hapo, tutaona huo muziki utachezwa namna gani. Ai, ikawa shida tena Hasani bwana. Kwa hiyo hicho kipindi siwezi kukisahau na hiyo dabi siwezi kukisahau. Nikiangalia atmosphere ya mechi kuahirishwa, kilichotokea uwanjani, watu wamekwisha jaa, mechi kuahirishwa, lakini mazonge baada ya mechi kuahirishwa ile, umeitwa huku umefungwa mdomo, umeitwa huku umevutwa huku, yani ikawa kila siku vikao vikao. Lakini thanks God tulifikia hatua nzuri. Sisi tulisimama tunasema ule alisema waziri mkuu mechi itarudiwa. Tuliishia pale. Kwa hizo taarabu taarabu zingine zilizokuwa naziimba hizi, ilibidi tu kuwafunga mdomo kwa kuambia kwamba tunayo ya kusema ila hatutaki kusema. Umeona? Na tukisema tunaweza tukaharibu mpango mzuri ambao serikali ilikuwa imeuandaa kwa ajili ya hiyo. Tukaenda game ya pili, Zawadi Mauya akawapiga goli pale na mama alikuja uwanjani, Mheshimiwa Rais, tukatuliza nchi kimya. Unajua tangu rais kaingia madarakani Mama Samia, Simba hajawahi kuifunga Yanga. Inawezekana mpaka akaondoka Simba asiweze kuifunga Yanga. Kwa hiyo ilikuwa ni wakati mzuri, lakini hizo ni challenge ambazo nilikutana nazo mbili. Zipo nyingi, lakini hizi nimekusimulia, hii ya mwanahabari, lakini na hii ya nani, hii ya Kisimba na Yanga zilikuwa challenging sana kwangu, sababu unatakiwa ukae kimya wakati ambao taasisi yako inapigwa mashambulizi, alafu madongo wenyewe ni negative, na wakati huo mashabiki wa Yanga wanataka waone mnasema nini. Na kwa kweli tuwashukuru sana sana, tuwashukuru sana mashabiki wa Yanga, ni waelewa. Nilipokuwa nje nikiandika habari ya, unajua Yanga hawapendi kusemwa vibaya. Kwa wakati niko nje ukikosoa kitu cha Yanga wanakuja wanakutukana, wanakushambulia, ndio walivyo. Nikawajua sio waelewa, lakini kumbe ni waelewa, ila tu hawatakagi timu yao isemwe vibaya. Kwa hiyo katika hili tulikuwa tuko nao pamoja na wakatuelewa, tunawashukuru sana na tuwapongeze kwa uvumilivu ambao walikuwa nao. Kwa sababu upande mmoja wao walijihisi kwamba wako right, kwa sababu kuna watu walikuwa wanaongea na timu yao, klabu yao ishatoa tamko na watu wao wanaendelea kusema Mazuri ya kwao na mabaya ya kwetu. Kwa sisi tulikubali kupigwa mishale ya yale mambo mabaya kama klabu kwa maslahi mapana ya nchi.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.